Karibu sana. Hawa ni baadhi ya watumishi wa makao makuu na wa mkoa wa Dodoma kama alivyosema dada. Kwa sababu ya majukumu walitamani wawepo wote kukupokea, kulaki, lakini sasa kazi zingine lazima ziendelee. Kwa wapo wengine ambao wako safari za kikazi nje ya Dodoma na wengine wamekwenda mahakamani kama alivyosema dada. Karibu sana. Lakini nichukue fursa hii kumshukuru sana Bibi Javeline Rugaihuruza kwa muda wote ambao alikaimu nafasi hii kwa zaidi ya mwaka mmoja. Amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri, hakuna kitu kilikwama na mambo yote yalienda vizuri. Basi nimesema niseme pamoja na kwamba hayupo, ninamshukuru sana. Amenipa support kubwa, lakini mambo yote yaliyohusu utendaji wetu wa kazi yaliyopita kwake aliyafanya kwa umahiri mkubwa sana.
Awali ya yote nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa fadhili na rehema, yeye anayeratibu mambo yote na yeye ambaye alijua siku ya leo tutakuwa jinsi tulivyo, kwa zawadi ya uhai na jinsi ambavyo ameendelea kuitetea taasisi yetu na nchi yetu, na kwamba tumeendelea kuwa na amani tukifurahia wema wa Mungu. Lakini nipende pia kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini na kuniteua kuwa naibu mkurugenzi wa mashtaka. Lakini nikushukuru pekee mkurugenzi wa mashtaka kwa kuendelea kuniamini na kunipa nafasi na heshima ya kuwa kiongozi kwa kipindi chote nilichokuwa mkuu wa mashtaka kwa mkoa wa Geita na mkoa wa Mwanza, na ninaamini utaendelea kuniamini kwa nafasi ambayo Mheshimiwa Rais ameniteua ya kuwa msaidizi wako. Lakini na mimi niungane na wewe kumshukuru sana mkurugenzi msaidizi Javeline Rugairuza kwa namna ambavyo amesimama katika nafasi ambayo ninaipokea. Sisi wote ni mashahidi jinsi ambavyo tulikuwa wengine tunamsumbua tukiwa mikoani na hakuna chochote kilichokwama kwa kipindi chake. Ninatoa shukrani za dhati kabisa kwake kwa dhabihu kubwa aliyoitoa kwa ajili ya ofisi yetu, na ninaamini salamu hizi zitamfikia. Lakini pia nitoe shukrani za pekee kwa management yote ya NPS. Kipindi ambacho nilikuwa RPO, nilikusidhani kama kuna kiongozi ambaye sikuwahi kumtafuta. Na mpaka wakati mwingine nilikuwa napata feedback kwamba yani RPO Mwanza akiwa anakupigia, ujue kuna jambo. Sikuwahi kukwama kwa chochote. Nawashukuru sana wakurugenzi, wakurugenzi wasaidizi na management yote kwa ushirikiano ambayo mlinipa. Lakini watumishi wote wa NPS wa makao makuu, tunapokuwa kule mikoani, hapa ndio nyumbani, ndio kitovu. Kwa hiyo kuanzia chini kabisa kina Hasani tunawasumbua sana. Ninawashukuru kwa sababu kupitia ushirikiano wenu na yote ambayo tulikuwa tukipokea kutoka kwenu, tukibadilishana uzoefu, imenipa kuwa jinsi nilivyo. Naamini kila mmoja ana mchango katika kukua kwangu kwenye utumishi na hata kufikia nafasi hii. Nawashukuru sana. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipotoa pongezi nyingi nyingi sana kwa mkurugenzi wa mashtaka pamoja na timu yote ya management kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kwa kipindi kifupi sana. Mkurugenzi, sio kama utakumbuka, lakini wakati mnaipokea ofisi hii, wewe na naibu mkurugenzi wa mashtaka Bwana Joseph Pande, ambaye tunaamini yuko mbele za Mungu anaendelea kupumzika kwa amani, kati ya maneno ambayo mlikuwa mkituambia mlipokuwa mnafika mikoani ni kwamba mmekusudia kuifanya NPS kuwa ni taasisi ya kukimbiliwa, taasisi ambayo mtu atafikiria mara mbili mbili akitaka kutoka. Na ndani ya muda mchache sisi wote ni mashuhuda ya kwamba sasa hivi NPS hakuna anayetaka kutoka. Tunakupongeza sana, binafsi nakupongeza sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya na management.
Tunakushukuru kwa maboresho makubwa ambayo umeyafanya. Tunakushukuru wewe na management kwa kuboresha maslahi ya watumishi, kwa sababu tunajua bila maslahi ya watumishi kuwa mazuri hatuwezi kufikia maono ya taasisi yetu. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo wewe na management mmeboresha sana mazingira ya kazi. Sio tu kwamba tumejenga ofisi za mikoa, lakini tumepata vitendea kazi, kompyuta, laptop, vishikwambi, mpaka wengine sasa ukiuliza viko wapi, nafikiri hata tunasahau vilipo. Tunakushukuru mkurugenzi pamoja na management yote. Tunajua kabisa miaka hii mitatu minne nyuma vilio vya wananchi na malalamiko yaliyokuwa yanaletwa moja kwa moja kwenye ofisi yetu, lakini ndani ya muda huu malalamiko ya wananchi yamepungua, kesi zinasikilizwa, malalamiko ya kesi kuchukua muda mrefu yamepungua. Hii ni kazi kubwa ambayo mkurugenzi wa mashtaka na timu yako ya management umeifanya, na mimi kama msaidizi wako ambaye leo ninachukua rasmi nafasi hii na kupongeza wewe na timu yote kwa moyo wa dhati kabisa. Lakini baada ya pongezi hizi, ninalo deni kubwa kwa Mheshimiwa Rais ambaye ameniamini na kuniteua, lakini kwa mkurugenzi wa mashtaka, kwa management na watumishi wote wa NPS. Kama msaidizi wa mkurugenzi wa mashtaka, nikuahidi mkurugenzi ya kwamba nitajitahidi kwa uwezo wangu wote kukusaidia majukumu yako kwa weledi na uadilifu mkubwa. Niwaahidi watumishi wenzangu ya kwamba tutashirikiana pamoja, tutatenda kazi pamoja, tutafanya kwa mshikamano, tutafanya kwa upendo, na katika umoja huu halitaharibika lolote. Palipo na upendo, palipo na umoja, palipo na mshikamano, haliwezi kuharibika jambo. Lakini niwaombe sana watumishi wenzangu, tushirikiane. Mimi nimeahidi kushirikiana nanyi, lakini naomba pia mnipe ushirikiano. Naomba tushikamane pamoja. Milango ya ushauri kwangu itakuwa wazi muda wote. Lakini niwaombe pia tufanye kazi kwa bidii. Kama kiongozi wetu na timu ya uongozi wanakimbia usiku na mchana kutafuta namna gani taasisi itasonga mbele, wanajitahidi kutuboreshea maslahi, sisi tuna deni kwao la kufanya kazi ili wananchi wapokee huduma wanazostahili kupokea kutoka kwetu. Tunajua ofisi hii ina maono makubwa. Tuna jukumu la kikatiba chini ya ibara ya 59B ya kusimamia uendeshaji wa mashtaka nchini. Na jukumu hili tunapaswa kulifanya kwa kuzingatia misingi ya haki, lakini na maslahi makubwa ya umma. Na nikikumbuka mara nyingi wakati mkurugenzi wa mashtaka anapotoa kauli zake, amekuwa akisisitiza na kutukumbusha ya kwamba tumepewa jukumu kubwa sana la kuamua juu ya hatima za watu, kuamua juu ya maisha ya watu. Na amekuwa akitusisitiza kwamba tufanye na tutumie mamlaka hii kwa weledi mkubwa, tufanye kwa kuzingatia sheria, lakini tufanye bila kupendelea wala kuonea mtu. Kwa niwaombe sana tushirikiane pamoja katika kulitimiza jukumu hili ili taasisi yetu iwe ni taasisi bora na inayoongoza kwa kutenda haki ndani ya nchi hii.
Na nianze kwanza kwa kupongeza naibu mkurugenzi wa mashtaka kwa kuteuliwa, na leo tumekupokea na naamini haya mapokezi uliyoyapata hapa ndio picha halisi ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Kwa hiyo sisi hapa tumekupokea kama wawakilishi wa wafanyakazi wote wa NPS. Kwa hiyo tunakukaribisha sana NPS kama kiongozi wetu, na ni kuahidi kwa niaba ya wafanyakazi yale maneno ambayo uliyasema kwamba tukupatie ushirikiano, hilo halina shaka. Hilo halina shaka. Nalisema kwa niaba yangu na wafanyakazi wote kwamba hilo halina shaka, tutakupa ushirikiano wa kutosha. Umekuja kipindi kizuri. Najua Mwenyezi Mungu anajua kubalance matukio. Kuna kipindi fulani hapa hali haikuwa nzuri. Wote tunakumbuka tulikuwa tuna masikitiko, tunaumia, lakini ujio wako umeleta tena faraja, umeleta tena matumaini, na maneno yako uliyoyatoa yanadhihirisha hilo kwamba tuendelee kufanya kazi kwa upendo. Sisi ofisini hapa tunapokuwa ofisini, ofisini ni nyumbani. Ukiangalia muda ambao tunautumia ofisini, muda mwingi tuko ofisini. Kwa hiyo ukija ofisini ukawa na amani, ukapata faraja, wakati mwingine unaweza ukajikuta hata nyumbani kuna msukosuko. Kwa hiyo ukija ofisini, angalau ofisini kidogo upate nafuu.